Hello, welcome to Network TV, where we learn, connect, and grow. I have a team of journalists, and we're going to talk about various issues as far as journalism is concerned. Checky Abuje is a chairman, Busia County journalist.
Thank you.
Emmanuel Juma is a sports analyst from Busia County.
Thank you.
Starting with Checky Abuje.
Yes.
How is journalism in this border county as far as changes in the media space is taking place day in, day out?
Thank you very much, Saidi, for that question. And so far, so good. We are trying as journalists in this county of Busia. And as you know very well, that media industry has come a long way. But of course, there are so many challenges, especially when you talk about the evolution of media. Today, we have social media, we have bloggers, we have AI. So that indeed is a very big threat to the journalists.
I understand.
Not only in Busia, but across the country and even across the globe.
I understand these are challenges that are coming in very fast. Are you prepared for the new era? Are you prepared for these challenges so that you can cope up with things like AI and some other emerging issues in this industry?
What I can say is that most of journalists in Kenya, or most of the media houses in Kenya, are not prepared. That's why you have seen them laying off some journalists, because AI is like taking everything. And that has remained a very big threat, especially in the media industry. Because today, if you're not very fast as a journalist, then you'll be overtaken by events.
Do you think AI is going to replace you, or is going to supplement what you're doing?
In fact, that's what's happening today. AI is taking the stage. And if the media industry is not very keen, then it's going to lose meaning.
Thank you so much. Emmanuel Juma, nyinyi kama waandishi wa habari wa michezo, mnaona kwamba AI imeleta tatizo katika uandishi wenu wa michezo ama imekuja kuwasaidia?
Naam, siwezi sema kwamba imeathiri kidogo katika ile maandishi yetu, bali imeboresha pia, imetusaidia katika kuboresha kazi yetu ya uandishi katika tasnia ya michezo. Kwa hiyo kuwepo kwa AI ama hii mbinu mpya, teknolojia mpya hii ambayo imechipuka na inatumika sana sasa hivi kwa wengi, imeleta kuboresha.
Na labda wakati tunaelekea michezo ya AFCON, unaona kwamba AI itakuwa na inatumika sana?
Itakuwa na umuhimu sana, maanake AFCON ikija, ukiangalia katika tasnia ya michezo, AFCON imebeba vitu vingi, kombe la Afrika hili, na mataifa yapo mengi katika bara la Afrika, na kuwepo kwa matumizi ya AI inarahisisha kazi, na hii itasaidia sana waandishi wengi wa michezo.
Abuje, now that AI is taking a center stage, especially in news writing, news editing, do you feel you need more resources, you as grassroots correspondents or journalists? Do you have that muscle, financial muscle, maybe to buy gadgets that are oriented on AI materials?
Thank you very much, Saidi. In fact, what is needed today is not even the, okay, fine, resources is very much key as far as journalism is concerned versus AI. But one thing that is very important is that journalists generally need to be educated. There's need for more education so that they can understand how AI works. And also, that's now human resource, okay? And also, you see, as AI develops, as AI evolves, the threat is that most of the journalists may lose their jobs. But the good thing is that when you're a journalist, you can do your own things. You can come up with your own company, you can come up with your own things to do, just the way we are doing today. This is a very important thing as a journalist is concerned. So I think it's about being creative, right?
Journalists need to be creative, especially in this era of AI and social media. And one thing you know about social media is that you are a journalist trained, you understand the ethics of journalism, but the bloggers don't understand that.
Yes.
So that's the difference.
I think we're going to come on that issue of bloggers, but Emmanuel Juma, unaona kwamba pia wakati mabadiliko haya yamekuja, tunaona radio mbalimbali zinaanza kufanya audio visual. Sio kwamba radio inasalia tu kukua ile ya kutangaza mahali penye mtu amejificha, inapeperusha pia kupitia social media kama Facebook, kama Twitter, kama kupitia kwa hizi mitandao.
Kutangaza bali pia
Unaona hapo inafanyaje pia nyinyi kama wanahabari, je, mko tayari pia kuingia katika hizi spaces so that mkaweza mkareap zile fruits za online?
Nzuri, na hapo ndipo sasa hivi ulimwengu katika fani ya utangazaji upo.
Yes.
Ukiangalia tumeachana, tumeasi yale mambo ya kutangaza kupitia kwenye redio, bali pia msikilizaji anataka kusikize na kutazame. Mfano tu katika wale watangazaji ambao wanatangaza mpira kwa wakati mmoja, utawapata sasa hivi wengi wana simu za kidijitali, simu za rukono, wengi wanao. Na hapa katika kutangaza ile habari ya moja, katika kupeperusha yale matangazo ya mpira, mfano tuzungumzie mechi ya Arsenal na Manchester United. Hapa kuna yule shabiki sugu sana wa Arsenal. Huyu ni shabiki ambaye amekuwa akifuatilia kikosi kile cha Arsenal, anajua wachezaji, anajua ile formation ya mchezo, anajua na mkufunzi pia, mfumo wa mkufunzi kuweza kuwatumia wale wachezaji pale. Kwa hivyo wakati mtangazaji anakuja pale kujiandaa katika kuweza kupeperusha yale matangazo ya moja kwa moja, cha kwanza msikilizaji mahali ama shabiki mahali ana weledi kumzidi hata huyu mtangazaji.
Naam.
Kwa hiyo ni la ziada sana mtangazaji afanye la ziada, atafiti zaidi, na kando na kutafiti, huyu msikilizaji huenda pengine akakosa kwenda ni mwendo wa saa 5 saa 6 hivi hajafanikisha kwenda kutazama pale mpira kwenye hall, ama pia hajalipia ile kiwango cha kuweza kutazama moja kwa moja. Sasa hapo
Ndio. Emmanuel Juma, hapo hapo tu, maybe if you just cut to Abuje. Emmanuel Juma has been touching on a very crucial issue, especially on feedback. Now we have instant feedback. You post something, somebody comments, somebody likes. How do you partake on it? The instant feedback, especially online.
That's an indication that the media industry is growing very fast because we never have had such like things before. You remember when the media started, we could maybe people could go and do poster, or make a call. But today it's just one touch. You get the point. So that's one of the advantages that actually today we are enjoying as media personalities in this industry. And as evolution goes, maybe we are going to come up with another thing that will be more advanced than just that instant feedback. So that's an advancement in the media industry.
Thank you so much. I think we're going to get to another topic, especially now that we are heading to 2027 polls and we need to do a lot of preparations, especially for you guys in the field, for you guys also as sports commentators.
Yeah.
I know you also do, you doubles up to be also a writer in news and a reporter.
Reporter nama
Sijui wakati tunaelekea uchaguzi wa 2027, nyinyi kama wanahabari mnahisi kwamba NCIC, IEBC inafaa kufanya nini katika kuwasaidia nyinyi hapa nyanjani ili mjipange kuweza kuleta matangazo ambayo kwamba ni ya uhakika tukielekea hizi kura za 2027?
Naam, Tume ya Uwiano NCIC, mafunzo hapa ni muhimu sana kwa waandishi wa habari pamoja na ile tume
IEBC?
ya uchaguzi nchini IEBC, kuelimisha sana sana waandishi wa habari jinsi ya kutoa ripoti, jinsi ya kuthibitisha ripoti na jinsi ya kuhakikisha kwamba ripoti hii iko sawa na ni bora kwa yule msikilizaji.
Yes.
Kwa hiyo iwapo mwandishi wa habari wa nyanjani atapatiwa mafunzo vizuri kuhusiana na visa hivi, sana sana kwa wanasiasa, kuna mirengo tofauti tofauti. Kuna yule mwanasiasa ambaye atakuja kupatia ripoti akiongea ndivyo sivyo kuhusiana na mpinzani wake. Iwapo hautathibitisha, basi huenda ukatoa ripoti ambayo si kweli na mwishowe ikakuletea shida kama mwandishi wa habari.
Busia Chairman Journalist Forum. Do you feel IEBC, NCIC have done enough to prepare you for 2027 polls? Because we're just like 15 months down the line.
Yeah, what I just want to say is that I want to echo what my brother Juma has said, because very important thing now is information.
Yes.
Most of the journalists don't have information on how to cover elections.
And that is very key. So it is very important at this point in time that journalists will be taken through trainings, such like things, so that they can understand exactly the content of election coverage.
Kweli.
That is a deficiency that is within the media industry. Most journalists don't understand how to cover elections. And that's how we get into problems during elections. Even some of us, some of the media personalities are beaten just because they are misreporting the information. So now on your question about if they have done enough, I don't think so. They have not done enough because we still need more trainings, more trainings. Even, in fact, me as a media personality in Busia, I would suggest that even the Media Council comes in to give journalists that
Education.
nitty-gritties about media coverage on elections.
Yes.
I think we have so many lessons, so many things to be covered when it comes to election coverage. So I would urge even Media Council, apart from IEBC and NCIC, I think Media Council should also come in very handy so that they can take us through how to cover elections.
These are very crucial topics, especially on Media Council to come in, NCIC and IEBC, to ensure that they upkeep and help journalists to get this information so that when they report, they report factual information, not propaganda, not just reporting like bloggers online. You know, sometimes information is not verified. And once information has been disseminated to the public, it is very crucial. And once information has gone out, it will be very hard for us to change it. So I think the ball lies in court of IEBC, NCIC, and Media Council, and the government at large to tailor information so that they support these journalists at grassroots levels. I don't know, I just want you to give me your parting shot as we wind up on this Network TV where we learn, connect, and grow. Maybe starting with Emmanuel Juma, what is your parting shot on these two topics?
Kweli asante sana wana network kwa kutukaribisha katika kikao hiki, imefana zaidi. Hapa ni kuweza kuzingatia sana alivyosema mwenzangu Abuje kwamba Tume ya Uwiano ya Uchaguzi nchini IEBC kwa ushirikiano na MCK pamoja na ile ya NCC ipeane mafunzo kwa waandishi wa habari.
Ndio.
Wengi wangependa kufahamu mengi sana kuhusiana na uandishi wao, na hii itawasaidia sana. Asante.
Thank you so much. Your parting shot, Mr. Chairman, from where you sit.
My parting shot would be that as we head towards 2027 elections, I just want to call upon the government and all apparatus, especially the security stakeholders in the election process, to give journalists easy time, because we've seen previously journalists being beaten, being coerced because of political interest.
The stakeholders, yes.
Yeah. So my parting shot today is that I just want to call upon the government to give journalists maximum security, especially when we get into 2027 elections. Thank you.
To give maximum security to journalists heading to 2027 polls. This is Network TV, where we learn, connect, and grow. I've been your host, Said Paipai Abdallah. See you another time.
Bye bye.
Thank you.